Simu ambazo sasa hivi zinapatikana kwa Tanzania nzima. Tunaifahamu Philips ni simu ambayo imekuwa ikiproduce vitu vyenye ubora na vinavyodumu kwa muda, na tuna simu aina ya Philips Essence 20. Leo ni siku maridhawa kabisa ya kuitambulisha kwenu, ambayo nitakwenda nitaongelea brand kwa ujumla, alafu nitamkaribisha meneja mauzo wa kampuni ya Philips aweze kuendelea. Lakini ni kwamba hii simu tayari ipo sokoni na leo tunaifanya uzinduzi rasmi na inapatikana kwa shilingi 270,000 tu ya Kitanzania. Ni bei elekezi ya kampuni na inapatikana maduka yote ya Tanzania, na tayari kuna aina nyingine ya simu, zipo aina tatu kwa sasa sokoni. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wajipatie kilicho bora kwa bei nafuu, na tunajua ubora wa Philips. Kwa hiyo tunawakaribisha, naomba nimkaribishe meneja mauzo kutokea Philips naye atuambie.
SS20 jamani, hii simu ni nzuri, ni kama tunavyojua brand ya Philips ni brand ambayo inaaminika kwa simu ambazo ni kwa bidhaa ambazo ni nzuri na zenye ubora zaidi. SS20 imekuja kipekee kabisa, ina uwezo mkubwa wa kamera ambayo ni 50 megapixel, megapixel 50. Jamani, kamera yake ni nzuri, hiyo ni kamera ya nyuma, na pia ina GB 128, hiyo ni storage yake. Pia imekuja na RAM ya 8 GB ambayo una uwezo wa kufanya kazi zako. RAM inasaidia simu hata iwe nyepesi kwenye kufungua application, kwenye kufanya vitu application kwenye simu ziende kwa urahisi zaidi. Pia SS20 kioo chake ni kikubwa, kina inchi 6.6 na ni full HD, kwamba utaona vitu ambavyo ni clear kabisa bila tatizo lolote. Hata wale kama ni kwa wanafunzi, unaweza kusoma notes zako kwa uzuri zaidi, kwa sababu kioo chake ni kikubwa. Kitu kizuri zaidi kwenye hii simu ni very portable, na tutaiona hapo baadaye jinsi inavyoonekana yenyewe kabisa. Ni simu nzuri portable, hata ukishika mkononi una feel kweli umeshika kitu kizuri. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania. Kama tulivyosikia, bei yake ni rahisi, ni nafuu sana, ambayo kila Mtanzania anaweza kuafford kununua. Ndio kitu pekee sana kwenye SS20 kwamba unapata simu ambayo ina sifa nzuri, megapixel 50, betri yake ni 5000 milliampere, ina uwezo mkubwa wa betri sawa, ina GB nyingi 128 storage, unahifadhi mafaili yako, picha, kila kitu, na bado kamera yake ni nzuri, na kwa bei yake ni rafiki kabisa, 270,000 tu. Karibuni sana, hiyo ni SS20 Philips. Asante.
Ndio simu yetu. Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Nesha Kalua, actress kama ambavyo wengi mnanifahamu. Hii hapa ndio simu yetu, nadhani mnaiona. Meneja, unaweza kutuashia.
Yeah, ngoja niwashe. Kama mnavyoona umbo lake ni zuri, mpangilio wa kamera umekaa vizuri, na kwa kuongezea simu ni nzuri kwenye upande wa processor kama alivyoeleza meneja mauzo. Processor yake ni kubwa, inaweza kuprocess vitu kwa haraka na pia ni very portable kama mnavyoiona. Ngoja nitoe cover muione vizuri. Na pia ina uwezo mkubwa wa memory na 128 kwa RAM 8. Kwa hiyo kama mnavyoona tumeiwasha, andika Philips. Kwa hiyo ni product bora kabisa katika product zetu. Kama mnavyoiona inawaka kwa haraka zaidi na sio nzito kama zingine. Ni simu ambayo ina processor kubwa, kamera yake ni nzuri megapixel 50 kama tulivyoelezewa. Kwa hiyo inaweza kuchukua matukio, na kingine kuhusu hii simu inakaa na chaji sana, inakaa na chaji sana kwa miliampere 5,000. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa mpira, mpenzi wa kuangalia movie, unaweza ukatumia simu hii bila kujali kuhusu chaji, kwa sababu unaweza ukatoka nayo nyumbani ukarudi nayo bado ina chaji. Kwa hiyo ni sifa kubwa ambayo tunaijua wengi wao waliotumia bidhaa za Philips kama pasi na vitu vingine, ni bidhaa ambazo zinadumu kwa muda mrefu na quality yake ni nzuri. Kwa hiyo Watanzania nawakaribisha, hawatajuta kutumia hii simu.
Nimeipokea hivi. Nimechukua, sijaipokea, nimechukua. Bwana, mimi naitwa Mwalimu Kapoza ambaye nawajuzaga watu vitu ambavyo hawajui. Kwa haraka, unajua sasa hivi wanaofanya content wamerahisishiwa sana, sio mpaka watu wapate kamera.
Mimi nakumbuka kipindi naanza na mwanangu kushuti content, tulianza kushuti na simu, tukungojaga kamera, tukingoja kamera mpaka leo tungekuwa huko. Ni mtu wa Tanga mwenzangu angekuwa Tanga mpaka leo. Kwa hiyo yani sasa hivi watu wamerahisishiwa sana. Hii SS20 Philips kwanza ina GB zake kubwa, RAM iko safi 8. Ni simu ambayo ukianza kufanyia shughuli zako, kijana ambaye anajitafuta anataka kufanya content akiitumia Philips hii, hey, mimi nayo mimi sirudishi hii, sirudishi. Nyepesi, ina kamera kali, itamsogeza kuanza kufanya vitu kuliko kungoja mpaka apate kamera.
Kampuni ambayo iliwahi kufanya vizuri kwenye upande wa simu ni Philips. Kama mnakumbuka ile mishindi ilikuwa ni Philips, na hatukuachia hapo kufanya production ya bidhaa, kwa sababu bado kuna TV za Philips, bado kuna friji, bado kuna kila kitu. Kwa Tanzania mnamo Januari tutaenda kufanya uzinduzi wa duka letu ambalo litakuwa unaweza ukajipatia TV pia tutakuwa nazo. Kwa hiyo kwa upande wa bidhaa tuna dili na simu, tuna accessories, tuna home appliance. Nikisema home appliance nazungumzia kwenye TV, upande wa TV, friji, pasi na vitu vingine. Kwa hiyo tuna muunganiko wa bidhaa, lakini leo ni siku maudhui kabisa, tumeamua tuje kuzindua Philips Tanzania kwa sababu mzigo unauzika sokoni, lakini tukawa bado hatujafanya uzinduzi rasmi, lakini simu inapatikana sokoni na inafanya vizuri. Kwa hiyo tukaamua tuongee na Watanzania ambao hawajafikiwa na habari njema hii ya Philips kwamba sasa hivi kutokana na huu msimu wa Krismasi tumeamua kulaunch simu yetu aina ya Essence 20 ambayo ukinunua pia utapata zawadi ya kupata bando pale pale, au utapata zawadi, tuna zawadi kemkem. Kwa hiyo unapoenda dukani ukiomba Philips utaomba na zawadi pia. Kwa hiyo msimu huu tutakuwa tuna hiyo promotion, lakini Essence 20 ni simu ambayo tumekuja nayo, lakini kuna simu nyingine kama Essence 10 na Omni 10 nazo tuna ziko sokoni. Kwa hiyo tunadili na tumeanza na simu, lakini baadaye mtakuja kukutana na home appliance ambazo zipo watu wananunua, lakini tutakuja kuzizindua pia. Lakini kwa leo tunazindua hii Essence 20.
Mr. Rex, kwa mkazi aliyoko Kigoma au
Agent wetu, mawakala wote wako Tanzania nzima. Kwa Mwanza tunapatikana pia, kwa Arusha, Dodoma, Morogoro, nchi nzima tuna maagent. Kwa hiyo simu pia zinapatikana mji, amini nchi nzima, Mbeya, Arusha, Dodoma, kila kona Philips inapatikana.
Pengine SS20 na
Hata kwenye box hapo ukiliangalia vizuri imekuonesha kwa ina warrant na ina service center. Sio kusema kwamba unanunua hii hapa alafu ukishageuka nyuma mwenye duka akufahamu. Hapana, sisi tunaku guide hata pale utakapokuwa umeshanunua bidhaa hii ina warranty ya miezi 12. Kwa hiyo chochote kitachopata shida kwenye simu yako, tunayo service center ambayo ni huduma ambayo inatolewa baada ya wewe kununua hii simu. Kwa hiyo service center ipo pia na warranty ya simu ipo ni miezi 12. Ni kweli na ni swali zuri kabisa. Ni kweli simu ikishazinduliwa hususan kama brandi kubwa kama Philips, watu watajaribu kutoa bidhaa ambazo zina mfanano wa hii simu, lakini simu yetu kwenye box lake hapa litakuaminisha kwamba hii ni bidhaa original kabisa kutoka Philips Tanzania ambayo ni Europe brand. Naomba tu niwakumbushe watu kwamba hii hapa ni brand ya Europe, sio brand zingine. Kwa hiyo unaweza ukajua ubora ambao nchi za Europe wanauweka kwenye simu. Kwa hiyo ukishapata hii simu ili kujua kama ni original au sio original, kwenye box lako itakuandikia ina warranty wa miezi 12. Kwa hiyo na hauruhusiwi kupeleka kwa fundi au kupeleka wapi. Pindi inapopata shida utawasiliana na service center ambayo inapatikana Msimbazi, Kariakoo kwa Tanzania nzima, lakini tuna branches Mwanza, Arusha na sehemu zingine ambazo unaweza tena ukaipeleka simu yako, lakini make sure kwamba hii simu ni original. Kwenye box lake imeandikwa kwamba hii ni brand original kutoka, I mean ni bidhaa original kutoka Philips. Ninaanzisha campaign ambazo kama mtakuwa mnafuatilia, tuna Wawakilishi wetu ambao kuna wachache wamekuja koza leo, kuna wachache wengine hawajapata muda wa kuja, mtawaona katika mitandao. Lakini pia kwenye hususan kwenye swala la mauzo ya Philips, kwanza bei elekezi naomba niitangaze rasmi. Bei elekezi ya kampuni 270,000 kwa hii simu yenye 128 kwa RAM 8, lakini kwa sababu za kibiashara watu wengine wanaweza kupa bei, lakini bei elekezi ni hii hapa. Na kitu kingine kuhusiana, uliuliza swali la mwisho ilikuwaje? Sorry.
The way ambavyo utaweza kuipa value kwenye watu.
Value, tunajua kabisa Philips ina value tayari kama Philips kwa kuwa ya thamani na kuwa ya kudumu, lakini pia hizi simu tumezipa thamani kwanza katika kuhakikisha mlaji anafaidika, kwa sababu tukikwambia ina 128 RAM 8, ni kweli 128 RAM 8 na processor inafanya vizuri kama mnavyoona, nimeiwasha kwa kutumia muda mfupi tu, processor yake ni nzuri kwa sababu hizi simu zimeanza kuingia sokoni mwaka huu. Kwa hiyo tumeshapata feedback za wateja kwamba simu ni nzuri na tumeshauza takriban pieces 100,000 toka tumeanza kuziuza. Kwa hiyo leo tunafanya uzinduzi rasmi, lakini simu iko tayari sokoni na ina ubora wa hali ya juu, lakini tumeenda mbali zaidi ili kuhakikisha mlaji au mtumiaji wa simu anakuwa analindwa kwa sababu ya kuwa na service center. Kwa hiyo ukiitumia ukiona kama inaleta shida, kuna service center, na ukinunua usiogope kwamba hii ikiharibika nitapeleka wapi, ipo. Kwa hiyo tunafanya kila njia ya kuhakikisha kwamba bidhaa yetu value yake inakuwa maintained sokoni.